من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد آل محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. صدق الله العلي العظيم. Suratul Kahf ambayo twaendelea nayo katika kuifasiri ni sura katika mada zake nyingi, ikiwa si zote, itukuzie qasas. Tumesoma qisatu cha Ashabil Kahf, tukasoma qissa cha rajulaini, watu wawili, ambaye mmoja Mungu alimpa mali, mwingine akamfanya fakiri. Kufuatia chaja kisa cha Nabii Allah Musa pamoja na Khudhur ambao tutakieleza. Kumaliza kitakuja kisa cha Dhul Qarnain, wayasalunaka an Dhil Qarnain. Lakini baada ya Mwenyezi Mungu kumaliza kisa cha Ashabul Kahf na kisa cha wale watu wawili wa mabustani na natija zilizotukuliwa, manake kisa cha Ashabul Kahf tuliona ni mvutano au sema ni siraa baina ya kufri na iman, baina ya shirki na iman. Kisa cha wale watu wawili pia kilikuwa ni siraa baina alghururi watawadhu, baina ya mtu anaojivunia mwenye kibri na mwingine ambaye kwamba ni mu'min, na natija zilizopatikana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajaendelea ametaka kutusimamisha, kabla hatujaingia katika kisa cha Nabii Allah Musa na Qarnain, kuhusu kujadili tatizo kubwa sana katika uwanda wa elimu, ambalo tatizo hili hata wana filosofi wamelijadili kwa urefu sana katika buhuthi za falsafa, na hususan leo limetukua nafasi kubwa katika kujadili masala ya mwanadamu na kupokea maalumat, kupokea elimu. Na nikizungumza elimu nazungumza, sizungumzi elimu ya kusoma madarasa, nazungumza kupokea habari zinazomuhusu, mawasiliano na pingamizi zilizoko kati. Mwenyezi Mungu atuambia lengo la kuwapa ziswa hizi ni kuwaidhea. Lengo la kupiga mifano tofauti mbalimbali ni kujaribu kuifikisha fikra kwa njia nyepesi iweze kueleweka. Kwa sababu leo mfano ni chombo muhimu sana katika mitindo ya kuelimisha Na kutaka kufikisha fikra katika akili za wanazokusikia. Leo waweza kuwa fikra ukitaka kuieleza bila ya mifano itakupa tabu. Na kwa mlango huu ndio Qur'ani imekuwa kutumia qasas tofauti mbalimbali, mifano kila sampuli, mpaka katika kupiga mifano ya ndi na mbu na nini. Zote hizi ni kwa lengo la kutaka kuifikisha fikra halisi ya Qur'ani katika akili za wanadamu. Mpaka Mwenyezi Mungu akafika kwenye hali akatuambia kwenye Suratul Baqara, inna Allaha la yastahyi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Mungu hawati kupiga mifano, sawa iwe mfano ule wa kiumbe kikubwa au wa kiumbe kitoto, hata kama ni mbu, maadamu ikiwa fikra itafika salama katika bongo la msikilizaji kupitia mbu, hatutomwangalia mbu kwamba ni kiumbe kitoto tuwape, kwa sababu umuhimu si mfano unaopigwa, umuhimu ni fikra inayotaka kufikishwa kupitia mfano. Lakini mwanadamu, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba amempa zombo na amempa uandalizi kiasi kikubwa cha kuweza kupokea fikra. Mwenyezi Mungu atuambia yeye ndo alowatoa, akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Mungu amewatoa nyinyi katika matumbo ya mama zenu hamjui kitu, lakini hakuwafanya hamwezi kujua kitu. La, amewapa uandalizi. Wajaala lakumu sam'a wal absara, akawapa masikio, ni chombo, ni nafidha min nawafidhi alilm, ni window wa lugha za yeo ya kufikia kwenye. Akawapa mato, akawapa zifua, afida, au katika aya nyingine qulub, akawapa akili ili muweze kupokea. Lakini zombo hizi, fikra mpaka tuielewe, ndio tutakuja kuzipita aya mbio tuzielewe zazungumza nini. Zombo hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametupa sisi binadamu, na ubinadamu wetu uko kwenye kuzitumia zombo hizi kwa kadri tunavyoweza kuzitumia. Tukiwa hatuzitumii twaukosa ubinadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, sio? Mwenyezi Mungu atuambia hawana, wana mato hawaoni kwa mato yao, yani hawayatumii, wana masikio hawayatumii, wana nyoyo hawazitumii. Fahum kal an'am, kama wanyama. Kuna tofauti wakati huo. Zombo hizi ukitozitumia hufa, na zikifa huondoka sifa ya ubinadamu ya kihakika ulionayo. Zombo hizi ukizitumia hukua, hukupa, kinyume na mambo mengine. Akili kila wale wanenao akili huchoka, haichoki akili, kwa maana ati imea akili haingii tena, la, si mtungi wa mai wala si gunia. Na akili ya mwanadamu kila ikipoa, yanenepa, yakuwa. Sitaki kuwatia ndani sana kwenye hizi mada, lakini kila unapokuwa wamiliki maalumati mingi katika store yako ya akili, ndipo unapoweza kufikiri zaidi, ndipo unapoweza kutuma zaidi, ndipo unapokuwa na rasilimali kubwa ya kuweza kuweta. Kwa hivyo ni zombo za kuwa, lakini zikitopoa kazi yake, zikitosikilizwa, hufa na hubadilika, kukateremka pazia. Hii ni elimu leo kamili watu waisoma. Teremka pazia kabisa, kawa huoni tena. Pindi akili inapokuja kutawaliwa na hawa, akili sasa itakuwa haioni tena kwa mujibu inavyotakana ione. Akili itaona kwa mujibu ya hawa. Chekundu hawa ikiwataka kiwe cheusi, tukiona ni cheusi, nacho ni chekundu. Na utampigia mayowe mpaka asubuhi, utaki kumfahamisha ule mtu kwamba hiki ni chekundu, wajipasua moyo. Huyo usimfundishe, mwanzo mfungue pazia, sababu ashateremsha pazia, hawezi kuona.
Na haya ndio leo naozungumzwa kwenye Qur'ani, bal rana ala qulubihim, khatama Allahu ala qulubihim. Pigwa muhuri, wengine wanena pigwa muhuri ni kutu zile zinazofanya katika zombo zako za maarifa. Kwa hivyo hapo awe khatibu ni hodari wa kuzungumza namna atakaokuwa, awe ana mifano kila sampuli ya mifano, aweza kuieta fikra kwa ndia kumi. Kuna ile wanakuambia wa bita'birin thani wa bita'birin thalith, ete kwa kila sampuli zimefungana. Kwanza nitaka zifungue mpaka tuzenge funguo, na ziko funguo zake. Taban si mada yangu, lakini mwenye kutaka kuyayua mambo haya kwa urefu arudie kitabu cha Al-Allama Sheikh Muhammad Shihri. Ana kitabu anakiita Mabani al-Ma'rifa. Uone vile anavyojadili swala la maarifa na ngome zinazojengwa na vipi huvundwa. Madhambi ni mambo haya. Madhambi yajenga hujub, ya kuwekea wewe hijab usione baadhi ya mambo. Vile vile Ayatullah Sheikh Nasir Makarim Shirazi katika tafsiri yake Nafahatu min al-Quran juzu ya kwanza ajadili nadhariyatul ma'rifa fil Quran. Qurani yalijadili kiasi gani swali hili la kuziwana hizi zombo zikawa haziwezi kufanya kazi tena, na dawa zake hutibiwa vipi, na ni madhambi gani yanaofanya zombo hizi zikaharibika. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walaqad sarrafna fil Qur'ani au fi hadha al-Qur'ani linnasi min kulli mathal. Tasrif, nyote mmesoma maana yake katika ilmu sarf. Tasrif katika asli ya lugha ina maana ya nini? Taghyir na tabdil, sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema tumebadilisha kila sampuli ya mifano, ndio ile wabitabirin thani wabitabirin thalith, kila mbinu za kutumia kuweza kuifikisha fikra hatukubakisha kwenye Qur'ani hii. Mara tutakuletea Ashabul Kahfi, mara tutakuletea rajulaini, mara tutakuletea tungu, mara mbu, mara ndovu, mara kila sampuli ya mifano hatukubakisha. Tumebadilisha kila aina ya uslub. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal, kila aina ya mfano. Lakini ifalie nini? Yani haifalii kitu chochote. So mwanadamu akiwa ashajenga ngome haziwezi kupenya. Sasa inabaki ni uhodari wa kujadili. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Pamoja na uwazi wa fikra, pamoja na kwamba tumetumia kila ndia, basi jamaa wakikosa huja kuambia basi mbu, sio wale wanena mbu, Mungu mkubwa namna hii mwenye kudra, kosa mfano kupiga kwenye Qur'ani, upija mfano wa mbu. Hii ndio na wakana al-insanu akthara shay'in jadala. Na we ni mbu, fikra iliyokufikia wewe waionaje, waipimaje kwa akili yako? Ni sawa si sawa? Wachana na mfano. Na mara nyingi watu hutoka kwenye fikra wakaenda wakajadili mifano. Wale wakwambia almathalu yudrabu wala yuqas, mfano wapijwa lakini hautukuliwi ndio kiasi kwa kila kitu. Chukua fikra kwa kadri inavyotaka kufikishwa. Niwape mfano katika hii mijadala ya kimadhahabi, mara nyingi takuja kwamba mtu amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amenena katika hiyo mifano, mathalu ahli baiti fikum kamathali safinati Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Katika huko kupiga mifano, Mtume kutaka kuifikisha fikra ya umuhimu wa kuwafuata Ahlul Bait, na katika kuwafuata Ahlul Bait ule usalama ulioko pale, amekuja kufananisha na jahazi la nani? La Nabii Allah Nuh.
Jahazi la Nabii Allah Nuh lilikuwa nini? Lilikuwa anayepanda ndio anaokoka, asiyepanda haokoki, hata kama kulikuwa kuna jahazi lingine, kwa sababu Mungu alikuwa ashatoa amri kila kitu kigharikishwe isipokuwa jahazi la nani? La Nabii Allah Nuh. Na ndipo ule mwana Nabii Allah Nuh alipoambiwa na babake ndo upande hii jahazi, alimwambia saawi ila jabalin yasimuni min alma. Pata baba, kuna jabali lile, kuna mnara ule, kuna nyumba ghorofa 10 ile, mimi nitapanda juu, tsunami hainipati. Alifikiri ni tsunami ya kawaida au ni gharka ya kawaida. Nabii Allah Nuh akamjia kwamba la, haya si mambo ya kawaida, si kila jahazi yeo unaweza kuokoa. Jahazi liokoa yeo ni lile ambalo bismillahi majreha wa mursaha, ni sharti jahazi linaokwenda kwa tanga la Mungu na nanga ya Mungu, si jahazi la kutegemea mashini wala nyingine. Alipomwambia saawi ila jabalin yasimuni min alma, Nabii Allah Nuh alimwambia yeye, alimwambia la asima alyawm, hakuna. Sasa hadithi kama hii iko wazi katika kukuonesha ni jahazi gani utatagua kuingia uwe na uhakika, pasipokuwa hapo la asima. Utakuta wakana al-insanu akthara shay'in jadala. Wengine sasa watakuuliza ikiwa ahlul baiti wao ni jahazi na huza nani? Imekuwa maswali haya. Si Mungu amewafananisha ahlul baiti na jahazi? Sasa nahuza ataka kuipeka hiyo jahazi ni nani? Hii ni katika sampuli, ni misdaq ya hii wakana al-insanu akthara shay'in jadala. Sasa ameata fikra, ameingia kujadili nini? Jahazi ataka nahuza, ataka nini? Kwani usafiriwa? Jahazi litaka unahuza ni lile liondokao kwenye bandari lataka kufika kwenye bandari. Kwa hivyo lipate mtu mwenye kuliekeza, ukiondoka bandari ya Amu ufike bandari ya Mombasa. Sasa Nabii Allah jahazi ya Nabii Allah Nuhu ilikuwa ikisafiri au ilikuwa ni mujarrad wa kuweko ndani tu ya ile jahazi ya oea kwenye mai? Haiendi mahali Sheikh. Haikutoka Falastini yaekelea Saudia wala wapi, la, ni jahazi ilikuwa isimeme tu ndani ya mai. Ni bismillahi majereha wa mursaha, haitaki kukazwa demani wala kushikwa skani, Mungu mwenyewe ndo aipeleka. Sasa hii ni kuonesha pazia mara nyingine. Taban maneno haya ya neno na watu wakubwa, ya neno watu wa kawaida, maanake mwenye ishkali hii ni Fakhru Razi anataka kuikosoa hadithi kama hii. Tusitoke kwenye mada, ni mfano tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia mifano tutapiga, lakini kuna wengine usiwatie hesabuni, kwa sababu washajenga pazia. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal wa kana linsanu akthara shay'in jadala. Na insani huyu anaozungumzwa hapa si mwanadamu yoyote, ni wale muanidin, ni baadhi ya watu. Sasa hawa hawawezi kuongoka kwa ndia za kawaida za kuongoza watu. Ndia za kawaida ni zipi? Kuwaelezea haki, kuwapa dalili, kuwaelezea. Hizi hazifanyi kazi kwao sababu ya zile pazia nilonena mimi. Nitakuja kuzieleza mwisho aya Qur'ani yenyewe itaeleza haya. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wama manaa nnasa an yu'minu idh jaahumul huda. Hawawezi kuamini. Huda yenyewe peke yake haiwezi kuwa ni sababu ya kuwavuta. Haki peke yake hata ikawa wazi haiwezi kuwa ni sababu ya kuwavuta, wala kuwa ni sababu ya kuwafanya wao watubie. Wayastaghfiru rabbahum, na wamtake maghfira Mola wao, hawawezi mpaka kupatikane moya katika mambo mawili, hawa ndio waweza kuamini. Lakini na shida yakipatikana hayo, huwa imani haifai tena. Maanake hawa ukwambia ni mpaka agongeshwe kitu anaukuta, ndipo waonapo. Utaketi umwambie bwana usile kitu fulani kitakuua, hakuna. Mwangalie fulani Na fulani mpige mifano alitumia kitu hiki na hiki na hiki, mwangalie hatimaye aliposikilia bado mpaka anguke yeye shimoni. Lakini sasa akianguka yeye shimoni ya wapi tena? Hapa ndio la yanfa. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia hawa hawawezi kuamini. Wama manaa an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda wayastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina au ya'tiyahumul adhabu qubula, isipokuwa wakiteremkiwa na adhabu au wakiiona adhabu yao. Ima wakiteremkiwa na adhabu ishawapata kama kina Firauni, ashaona gharka ndani ya yale mai, ndo akanena amantu bi rabbi Musa, sio ya wapi? Mwenyezi Mungu ambaye alana imani kipindi hiki haifanyi kazi, ule ishamteremkia adhabu. Illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina au ya'tiyahumul adhabu qubula, au waione adhabu mukabila, yani yaja ima washaipata au kumeze kutenda athari. Nakumbuka katika darasa za Ramadhani, katika kuieleza isma ya Nabii Allah Yunus, tulizungumzia masala haya kwamba katika sunna za Mwenyezi Mungu, umma ukikataa kufuata uongofu wa mtumi wake, ikawa ishatukuliwa uamuzi wa kuangamizwa na alama za adhabu zimezie kuonesha adhabu yaja, hakuna tena nafasi ya toba, hata kama haiyashuka. Sunna hii walovuliwa ni hawa tu, kaumu Yunus. Bas Mwenyezi Mungu ameizungumza katika Qur'an. Kaumu Yunus peke yake, na nilieleza kwa urefu, waweza kurudia katika kisa cha Nabii Allah Yunus. Walipokuwa walinganiwa Nabii Allah Yunus hawataki kusikia, Nabii Allah Yunus akawaombea adhabu. Walipoamka asubuhi wakawa humtezea shere Nabii Allah Yunus, ambia na hii lini, kama kweli tuone hiyo adhabu. Walipoamka asubuhi wakaziona sasa mbingu zimefunga kiza, kaona hali si ya kawaida, yani upepo unaovuma sio wa kawaida. Wakakaa mitingi sasa, jamaa, adhabu yao hii sasa. Sasa wale wenye hikma wakanena hii adhabu kuirudisha si rahisi, mpaka tutoke mui. Wakatoa amri kwamba watu wote watoke mui, na vijana, watoto na wanawake na wanyama na kila kitu. Kisha wakisikilia majangwani, ule aliotoa ushauri akawaambia, epuani kati ya mama na kijana, hata katika wanyama, ng'ombe, mbuzi, nini, vijana waweke ni mbali, wanyama waweke mbali, binadamu mama waweke mbali, vijana waweke mbali. Taban wewe mwenyewe waweza kutasawari ile hali ya zilio sasa kutakapo kufanywa mambo haya. Maana ule mbuzi kule atakuwa humlia mamake, ng'ombe humlilia mamake, huku kijana humlilia mamake, ule uwanda wote kwa ukawa umetenda zilio. Sasa akawaambia katika hali hiyo ya kuliwa namna hiyo yao, kuinuke watu kwa ikhlas, wamuombe Mwenyezi Mungu airudishie hii adhabu, na wamwahidi lau itarudi adhabu tutakuwa muuminin. Mwenyezi Mungu akairudisha adhabu, wakaokolewa. Lakini Mungu ameizungumza hii kwenye Qur'ani kwamba ni ya kipekee, na sunna hii imevundwa kwa nani? Kwa kaumu Yunus peke yake, haitovundwa kwa mwingine. Kwa hivyo adhabu ikishakuonesha alama zake hairudi tena. Sasa watu hawa wamezofunga pazia kwenye mato yao, hawa usiwatarajie kuamini isipokuwa katika hali mbili, illa an tatiyahum sunnatul awwalin, na sunnatul awwalina ni kuteremkiwa na adhabu, au yatiyahumul adhabu qubula. Hili neno la qubula wanazuoni wamekhtalifiana katika kulifasiri. Baadhi ya wanazuoni kama Tabrasi katika Majma'ul Bayan na Abil Futuhi katika Ruhul Jinan na Al-Alusi katika Ruhul Maani wanena qubula ni jamu ya qabil. Qubul hapa imekusudiwa ni jamu ya qabil, Na qabil inamaanisha nau min qabili kadha, na Kiarabu mfano wa kadhaa. Kwa hivyo illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina au ya'tiyahumul adhabu qubula, yani mutafawita wa mukhtalifa wa mutanawia, yani adhabu sampuli mbalimbali. Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili imenena qubula kwa maana ya muqabil, na ndio alikuwa nikifasiri mwanzo. Ila waione adhabu qad aqbala alaihim, kama Mtume anaposema katika khutba yake ya Shaaban, ayuha nnas qad aqbala alaikum shahru Ramadhan. Haya, mwezi wa Ramadhani umewakabili waja, yani uko barabarani. Kwa hivyo illa au yatiyahumul adhabu qubula, yani an yarau aladhaba qad aqbala ilayhim, yaja iko ndiani ile adhabu. Ala kulli hal, tafsiri hii ya kuja adhabu ndio yaingiana zaidi kulingana na kutofautisha hizi ibara mbili, ila an tatiyahum sunnatul awwalina, yani ima iwateremkie adhabu au yatiyahumul adhabu kubla, au waione adhabu yaja kabla haijawafikia. Na katika hali zote mbili huwa toba haifanyi kazi. Sasa suala lajitokeza kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na swali hili mafrudha aulize Mtume na Mungu yuwamjibu kwamba ya Allah, ikiwa hakuna tamaa, watu ni hawa, yani simande Waswahili wametia huku pamba huku mai, tafadhali mimi mfunge mikoba yangu kaketi. Yani ina maana gani wewe umeniambia kwamba hawa wama mana annasa an yu'minu idh ja'ahumul huda wayastaghfiru rabbahum illa an tatiyahum, mpaka ije adhabu, na ikija adhabu haina natija imani hiyo. Kwa hivyo kazi yangu ya nini? Si afadhali niachane nao? La, Mwenyezi Mungu amjibu amwambia, wama nursilul mursalina illa mubashirina wa mundhirin. Wewe endelea na kazi yako, kwa sababu jukumu lako wewe ni kufikisha ujumbe, jukumu lako ni kuwahofisha watu na moto na kuwapa watu bishara ya pepo, ni kuwaelezea watu ndia zitakazokuwafikisha peponi ni zipi, ndio maana ya tabshir, na ndia zitakazokuwaepusha na moto ni zipi. Bas, kisha wakikuamini wasikuamini, la alaika, hilo si jukumu lako, na wala usivundike moyo, wala si suluhisho kwamba umeona watu wamekataa kukuamini na hakuna tamaa ya kukuamini kuwa wewe utawata kazi ama utajiuliza mimi nina kazi gani. La, lakini pia tarajia na kitu kimoja, utapingwa, utafanyiwa stihizai, utaoneshwa kila sampuli ya makruhi. Hizi zote hazifai kuwa ni sababu za kukufanya wewe urudi nyuma au uwate kazi yako, kwa sababu hii ni kawaida yao hawa wapinzani. Wayujadilu alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru ni tabia yao kuleta mzozo. Mjadala hapa unaokusudiwa mara nyingi ni mijadala ya kimizozo, mijadala ya mtu asojua analolifanya, hataki tu kuikubali haki. Wayujadilu alladhina kafaru bilbatili liyudhidhu bihi alhaq. Idhad yamaanisha ihlak au ibtal, ili wapate kuibatilisha haki. Hao watu wanaoitukua batil, watu wanaoinasibisha na batil, hawatokaa wakakuangalia tu kwamba wewe huongoza, la, watajitetea na batili yao, na wataunda mughalatat, wataunda dalili za kupoteza watu. Imam Ali alayhi salam katika Nahj al-Balagha, hotuba hii nimeieleza katika akthar min munasaba, anena kwamba lau haki ilikuwa safi na batili ikawa safi, kungelikuwa hakuna tatizo ulimwenguni. Lakini tatizo lililoko ulimwenguni ni kwamba yu'khadhu shay'un min alhaqi wa shay'un min albatil fayudmajani, Hutundwa kitu kidogo katika haki na batil zikatanganywa, kisha ukapoa. Sasa pale unapopoa mtangamaniko wa haki na batil ndipo inapokudangamiza wewe. Na hapa ndipo mtu anapotaka kuwa makini, awe na ikhlasi, awe na insaf katika kuitafuta haki. Haiko wazi hivyo haki, si maana ni hapa ni hapo, utapeka utashika utatunda tu, la, kuna haja ya kuitagua, kuitoa, kwa sababu huku kwenye haki kumetupwa ya batil ya kupingamiza wewe kuiona ile haki, propaganda. Na huku kwenye batil kumevishwa nguo ya nini? Ya haki. Ukiangalia uso wake mzuri ya kuvutia, kwambia ndoo. Sasa ni mpaka uweze kuingiza mkono uende ndani utunde uangalie ni nini, ni dhahabu, ni mtanga unu. Si masala ya yuyut. Pengine zilioko yuu zingi zaweza kuwa ni vizuri. Leo waweza kwenda dukani ukazanyiwa gunia ukafunguliwa yuu, ukiangalia mtee mzuri kalama, jamani ule wa yuu tu wamekuwekea kilo 3 kilo 4. Ukianza kuutumia tini wakuta mtee, huwa akiangalia nsamli, akinuka nsamli, kalama tini ni mafuta ya kondoo yameyayushwa, ametiliwa, lakini harufu ya nini? Ya samli. Rangi ya nini? Ni ya samli. Lau alikuwa hakukupa kitu kinachofanana na samli, ungelinunua? Ungedanganyika? Hakuna anayekuja na batil akakwambia hii ni batil. Kila anayekuja na batil yuwajaribu kukuvishia kanzu gani? Ya haki. Na hii ndio anaozungumza Imam Ali alayhi salam aliposema tatizo ni kwamba kwatangamanishwa, lau masala yaliyoko wazi. Na haya ni mambo yeye ameyaishi vizuri. Angalia kisa chake na Muawiya. Vita watu wamezekinai, wako pamoja na Imam Ali, wapigana na Muawiya, hawana shaka wao kwamba huku ndiko kwenye haki, kule ndiko kwenye batil. Kwa dakika moja kumeinuliwa msahafu, kwa dakika moja tu. Ule ulikuwa wewe ukimpiga zita uko tayari kumuua na ushaamini kwamba huyu uko kwenye nini, uko kwenye batil, kwa kuwa ametia msahafu kwenye fumo, akiuinua ashakubadilisha itikadi yako yote. Bushi pia siku hizi hununua misahafu. George Bush usoma lena pada 11 September lena ne tena mimi msahafu nisome. Wata hupigishwa na misahafu pia yo sadakati kutoka misikitini, amezotoa sadaka hiyo nani? Ni Amerika. Wetu misahafu akagawanyiwa Waislamu. Ule governor alokuweko Iraki, wakati wa Iraki bado iko chini ya ukoloni, atembea katika barabara za Iraki akasikia mwadhini, akauliza nini, wakaambiwa mwadhini. Maana yake akaelezewa yadhuru maslaha yetu ya ukoloni. Akaambia yadhuru, akamwambia basi minara ikiwa itaweza kuongezwa iwe mirefu zaidi, wasaidieni yani, na maspika pia wapeni yani. Almuhimu utakuwa haudhuru maslaha yetu, watashindana wao kwa wao, sauti nzuri, mwenye nini, watashindane mpaka kesho bwana. Almuhimu katika huu madhini kuna maslaha yetu yatagusa, hayagusi. Kwa hivyo tutajenga misikiti sisi, tuko tayari. Sasa Waislamu watakawa wawe na zipimo. Sasa kesho adui akija kujenga msikiti, ndio kisa kimezie, ndio ashabadilika kuwa huyu nani, ndio mwema, ndio mu'min. Hili ni basata, kutoielewa batili uliotiliwa katika sahani ya haki, ukapoa na ukala na ukafikiri mbiriani kama kalama si biriani, ni sima. Ala kulli hal, wama nursilu almursalina illa mubashirina wa mundhirin wayujadilu alladhina kafaru bilbatili liyudhidhu bihi alhaqqa wattakhadhu ayati wama undhiru huzwa. Isitoshe, baada ya kuwa wao waiuza batili yao, la kustajabiwa zaidi, wakawa waifanyia istihzai haki, waiona haki waiteka, na filhali ni haki ile. Na hapa ndipo watu watakawawe na hadhari sana na masala ya kidini, kuzifanyia istihzai ahkam sharia. Pengine sisi huona haya mambo yanatoka kwa makafiri, la, ndani ya jamii zetu Za Kiislamu utakuta mtu aifanyia stihizai hukumu shar'i, au amfanyia stihizai mtu ambaye ana mikazo katika kuitekeleza hukumu shar'i. Oh, shekhe huyo bana, wewe umeingia mahali pengine umenyoshewa mkono na mwanamke umekataa kumpa, utawakuta Waislamu wenzako kukuteka na kukuona bado uko nyuma wewe, na pengine kupigishanwe nyushi na watu wanakuambiana shekhe huyo. Si masala ya shekhe, ni hukumu shar'i, ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe waiteka ati kesho kisha ukisikia mtu sijui umerarua mswahafu umetoka na panga kubwa uenda kupigana jihadi. Jihadi gani unaenda kupigana? Huku wewe walikuwa waifanyia stihizai hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo waona wanawake sijui wamevaa majilbabu, wamevaa soksi, wamevaa gloves, wewe wafanyia stihizai. Kwa hizi imeokoka huyo kwa uvaa jilbabu. Badala wewe umpe moyo yule mwanamke, jana nawe namna atakaokuwa jana yake, leo siye ule wa jana, amerudi kwa Mwenyezi Mungu. Awe alikuwa akitembea tupu jana, leo amerudi kwa Mungu, ameamua kufuata hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wamfanyia stihizai? Leo wamuona mtu ameweka harusi, kuna kupamba, amekataa kuweta buzi, amekataa kupiga disco, pengine ameamua kusoma maulidi. Mbali na misimamo yetu namna tutakavyokuwa Waislamu kuhusu maulidi, hufaa hayafai, lakini utayaweka sawa maulidi na disco? Hata kwa yule anaonena maulidi hayafai, utasikia tayari stihizai zimeanza. Leo wewe kijana mwanamume barobaro umetaka kuweka kesha harusi, kesha hujakatazwa kukesha, kwa umemkoa watu umwambia jamani, ndio tuketini tutazungumza bwana, tutapigwa tape la hutaki tape, ama tutaka kaseti ya Qur'an ama kaseti ya kasida. Mambo shekhe hapa, kwa tukwenda msikitini huko, kwa tuko msikitini sisi hapa. Hii ni istihzai, waifanyia hukumu shar'i. Na madhambi ya kuifanyia istihzai hukumu shar'i ni makubwa kuliko kuikhalifu hukumu shar'i. Sitaki kutoa fatwa wala nini. Yawezekana mnywaji tembo ni afadhali kuliko anaoidharau hukumu ya uharamu wa kunywa tembo. Afadhali yule anaokuna tembo na huku akitikisika ndani ya moyo wake kwamba mimi hufanya haramu, lakini ni hawa, ni shetani, yankweni nini na huna, kuliko yule ambao kwamba yuwaifanyia stihzai hukumu ile na yuwaiona si chochote. Kwa sababu kufanya istihzai na hukumu shar'i ni kutomjali Mungu, ni kuvunda hishma, yagusa tauhid, yatoka kwenye kiwango cha sharia yapanda kwenye kiwango cha aqida. Na kitu kitakatifu kwa Muislamu ni aqida yake kabla ya amali anayoifanya. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia waman adhlamu. Kiza sasa hapo aya inayofuatia, hawa wenye kufanyia istihzai wanaotuambia katika aya watakhadhu ayati wama undhiru huzwa, yani istihzaan, pita wakiteka, yani wakiambiwa hao ndio watu waovu sana. Mwenyezi Mungu atuambia waman adhlamu, ni nani dhalimu sana? Dhalimu mkubwa wewe wafikiri ni nani? Mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu. Ni nani kushinda huyo? Pindi anapokumbushwa, anapoelewa. Na sima pia, angalia Mwenyezi Mungu ametumia neno dhukira, ni kwa maana nzito anazo ndani ya nafsi yake. Sisi pia hukumu nyingi za Mwenyezi Mungu zakubaliwa na maumbile ya mwanadamu na fitra ya mwanadamu. Waman adlamu mimman dhukira biayati rabbi, ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anapoelewa kutokamana na aya za Mola wake, dalili za Mola wake, akawa hajali yeye, fa'arada anha, panyongo bana, ndio zile lugha bana, Lete ushehe wako hapa, hatutaki upuzi bwana, hatutaki upuzi. Upuzi ni upi? Upuzi ni hii hukumu ya Mwenyezi Mungu yani. Neno ukiliangalia neno dogo katika ulimi, lakini zito sana katika mizani. Ni neno ambalo laweza kusababisha kukosa Muislamu Uislamu wake, na likawa litambakisha yeye milele katika moto wa Jahannam. Fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah, na akawa hajali. Nisiani hapa ni kutojali, kama anavyotuambia Al-Allama Tabatabai, yani adamul mubalat, hajali yeye hisabu za kesho, ndio maana ma qaddamat yadahu. Wa nasiya ma qaddamat yadahu, na akawa hajali, kusahau kwa maana ya kutojali yale yanayotangulizwa na mikono yake, kesho akhira yatamweka mahala gani, yatampeleka peponi ama motoni. Hataki kujali hisabu hizo. Kwa nini asijali? Hiyo ndio jawabu ile niloanza nayo mwanzo wa darasa, inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Hao siwastaajabie kisha kufungwa. Akinna ni jamu ya kinan, na neno kinan ala wazni kitab la maanisha assitaru walhijab, pazia au mani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, shaweka satair na hujub, hao hawawezi kufahamu hayo wanaoelewa. Zombo zao zishaharibika, masikio hayasikii tena, mato hayaoni tena, nyoyo hazifahamu tena. Wa fi adhanihim waqra, walwaqru athiqlu fi sumaa, ni mtu mwenye uzito wa kusikia. Huyo ana matatizo katika masikio yake, ana matatizo katika moyo wake, hawezi kufahamu mambo kama haya, na ndipo ukamuona haedheki. Kwa hivyo wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada. Hawa ukiwa utawalingania kuwapeka katika uongofu, hawawezi kuongoka milele, kwa sababu milango ya uongofu ishafungwa. Naam, tatizo si kwa Mwenyezi Mungu, wa rabbuka alghafur. Utana ikiwa hawaongoki, yani ni Mungu akubali tena tauba? La, milango ya tauba iko wazi. Tatizo wenye kutubia wako huyo yeye, tatizo liko kwake yeye mwenye kutubia, haliko kwa mwenye kukubali toba. Lakini Mwenyezi Mungu, wa rabbuka alghafuru dhurrahma, Mwenyezi Mungu milango yake ya toba iko wazi. Kwanza. Pili, ya Allah, suala waweza kuuliza, ikiwa wewe ushahakikisha hawakina Abu Lahabi, hawakina Abu Jahli na hawatulionao yeo kwamba hawa umeshawafanyia akinna kwenye nyoyo zao, kwa hivyo la yafqahun, wa fi adhanihim waqra idhan la yasma'un. Sikuitukulia tuondoshea kero, kwa sababu hawa wana tatizo, hutupotezea na wengine waangamizile mbali. La, Mwenyezi Mungu ana sunna yake katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu ni rahim, amejilazimisha awe rahimu yeye mwenyewe katika ulimwengu huu, na rahma yake iwe ni wasia. Na pengine hao wenye akina na hao wenye wakara ndio utakao kuwaona pengine ndio matajiri zaidi katika huu ulimwengu, ndio wenye uwezo zaidi. Ni rahmatullah wasia, wawate watu wote wale matunda ya Mungu duniani, wale matunda ya uhuru. Lakini kivumbi kiko wapi? Siku ya akhira. Wa rabbuka alghafuru dhurrahma law yuakhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul adhab, lau ataka kuwapatiliza kwa yale walioyatuma angewateremshia adhabu kwa haraka, lakini taratibu, bal lahum maw'idun. So mambo yamepangwa na kila mtu ana ajal, kuna kufa ikiwa alipangiwa 80 70, mwate mpaka amalize mwaka muda wake. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida, wape nafasi waendelee, lakini huko mkomo.
Siku hiyo ndio kutayuana. Lan yajidu min dunihi mawila, siku itakapokusikilia mkomo wao, ile mauid Mwenyezi Mungu alinena la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, hakuwezi kuongezwa saa moja wala haiwezi kupunguzwa. Hakuna application, hakuna chochote kwamba la tupe nafasi, la, imegonga saa, imegonga ya kumalizwa, hakuna extra time kama kwenye mipira mwaweza mkamaliza dakika 90 kukaongezwa dakika nyingine. La, Mwenyezi Mungu atuambia la yastaqdimu, la yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Hapo itakapokufika lan yajidu min dunihi mawila, yani hawatopata isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu mategemezi, maljaa. Na mategemezi ya Mungu si kwa yoyote, ni kwa yule aliyoyaandalia huku. Kwa hivyo ikiwa huku duniani hawakumjali Mungu, na siku hiyo Mungu hatowajali. Ikiwa huku duniani walimsahau Mungu, na siku hiyo Mwenyezi Mungu atawasahau. Aya zanena wazi, Mungu awaambia wazi kwamba mimi nitawasahau kama vile mlivyo nisahau. Kwa hivyo aliyomkumbuka Mungu ndiyo Mungu atamkumbuka, na aliyemsahau na Mungu atamsahau. Na wakitaka kuangalia kwamba siku zikifika hakusimamishwi kitu, wasome historia. Tatizo watu hawasomi historia. Wa tilka alqura ahlaknahum, angalie zijiji zingapi sisi tumeziangamiza. Angalie kaumu Ad, waangalie kaumu Thamud, waangalie kaumu Firaun. Na ikiwa wayaona hayo kama ndoto, mara nyingine toka wende maziarani. Na hii ndio filosofi ya watu kuambiwa wazuru makaburi. Kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum almaut. Ni muhimu sana kabla ya kwenda kuwasomea wale waliokufa, manake mjadala mkubwa yeo watakao kuhalalisha na kuharamisha makaburi uko kwenye maiti, atafawa na dua yako au hafai. Mimi naona kwanza sisi tutawafawa na yale makaburi. Usiangalie kwamba wewe ukienda makaburini uenda kumnufaisha maiti tu, kuna wewe watakwenda kunufaika. Kenda kule ukumbuka kwamba hapa ndiyo mauid na siku itafika na hakuna amezopita, hakuna mustathna. Kila kinachozaliwa ni lazima kife. Kisha kuweka guu lako kwenye maisha, jua ushaanza hisabu ya kwenda kaburini, ni hatua baada ya hatua. Kwa hivyo tilka alqura pia nenda ukaangalia, hawa ndio walikuwa na hamu hawa, hawa ndio waliojenga haya majumba yao tuyaonao tuketi, tumezofanya museum na nini, tukiwaonesha watu malazi yao ni yale pale, na sisi tutafika pale. Hii ndio maana ya muya ya kwenda kuzuru makaburi, kabla hujamsomea Fatiha ule aliyokoka kwenye kaburi. Na ndio utakuta zile dua ukiingia uambie yeye assalamu ya dara qaumil wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Angalia philosophy. Ukiingia tu pale makaburini, mwanzo wawapisia salamu wale walioko pale, kisha wawaambia wa inna, taukidi hiyo, sio una hakika wewe kwamba sisi Mungu akipenda tuyao. Ndio hiyo maana wa inna insha Allahu bikum lahiqun, twaja tuko ndiani. Kwa hivyo wewe kila unapoingia makaburini wajikumbusha kwamba nendao mimi nimefika karibu na hapa mahali. Ukitoka kule utarudia hisabu kama ulikuwa umepanga kumdhulumu mtu huku, ikiwa ulikuwa umepanga kufanya maasia huku, ikiwa ulikuwa husali huku, ikiwa ulikuwa wafanya dhambi au nini, utarudi utajirekebisha. Hii ndio maana ya kwenda kuzuru makaburi, ni sampuli ya kusoma historia. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia watilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu waja'alna limahlikihim maw'ida. Angaliani zitongoji tulizoziangamiza, na kwa sababu gani tuliziangamiza? Wakati waliposikilia katika kilele cha dhulma, dhulma iliposambaa, na tuliwaekea maangamizi yao wakati. So kila kitu kina wakati, walikulli ummatin ajaluha waja'alna limahlikihim Maw'ida. Mahlik ni masdar mimi waiita hii, na masdar mimi huja kwa maana ya zamani na makani. Mahlik ima ni pale mahala pa kuangamizwa, mahlik au ni zama za kuangamizwa, na hapa inakusudiwa ni zamani, yani waja'alna li zamani halakihim maw'ida, tukajalia zama za kuangamiza kwao kuna mauidi fulani mpaka ifike siku, ikisikilia itafika. Kwa hivyo wale wenye hamu Amerika itaangamizwa lini? Taratibuni. Waja'alna limahlikihim maw'ida. Tuombeni dua, tuombe Mwenyezi Mungu awaangamize mabopari, amwangamize Bushi, lakini dua za mitumi pia waliambiwa taratibuni, kwa sababu kila kitu kina nini? Kina mauid na kina wakati wake. Russia ilitawali ikanyanyasa watu, ikafika wakati wake ikamalizika, na Amerika leo haiko mbali kwa wale wenye hamu mno kuingoja Amerika iangamizwe. Suala si Amerika kuangamizwa, ni sisi pia tufanye bidii tusiingie katika wale wanaodhulumu, tukawa ni katika fuo la wenye kuangamizwa. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu alikuwa ataka kutueleza kuhusu mifano iliyopigwa na ziswa tulizosoma ziwe ni mawaidha, na tusitieni uduko tukawa hatusikii na hatuelewi. Kwa hivyo tuwe na tahadhari na tuzisome namna hii. Kwa hivyo baada ya hapo Mungu atuambia sasa twende kwenye mathali nyingine, kama tulivyoanza, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal. Sasa hivi Mwenyezi Mungu atuambia wa idh qala Musa lifatahu la abrah. Twenda kwenye kisa cha Nabii Allah Musa na mafundisho yaliyoko ndani. Insha Allah taala katika juma litakalokuja tutaendelea na mambo kama haya. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inaonyesha hakuna swali yani. Tafadhali. Swali lauliza ataka kufafanuliwa au kutatuliwa utata unaoendelea sasa hivi wa masala ya Idi baina ya kesho na kesho kutwa. Yani kama inavyojulikana kwamba Idi Saudia ni kesho na leo ndio ilikuwa siku ya Arafa, na hapa kwetu kuna baadhi kufuata Saudia, kuna na baadhi watatoa Jumapili Idi. Taban swala hili leo ni swala kusema ukweli lataka muhadhara au mihadhara, ikiwa tutataka kuja kielimu na kujaribu kulitatua kielimu, kwa sababu tatizo liliyoko leo mijadala yote miwili, wanenao kufuata Saudia na wasonena kufuata Saudia, yapekeshwa kimabarazani. Hili ni tatizo pia. Haya ni masail ilmia yafaye yajadiliwe kielimu, na utazipata hoja zinazozungumzwa hazingia akilini. Mathalan utapata mtu kwambia Arafa lakini si iko Maka. Sasa na wegura ndio Maka, fanya nini huko ikiwa Arafa iko Maka? Dalili gani hizi? Ni dalili za mtu asojua analolifanya. Na Alkaaba pia iko Maka, na kuswali na gure watu wote waende Maka. Arafa kuweko Maka na Alkaaba kuweko Maka haijatufanya sisi tufuate Maka kila kitu. Mbona wakati wa swala wao wana nyakati zao na sisi wakati wa swala tuna nyakati zetu. Kwa hivyo ikiwa Alkaaba iko Maka, watu wote na waswali wakati watu wa Saudia waswali. Kwani hatupishani wakati? Hakuadhiniwi kukauswaliwa magharibi sisi tu bado huko? Kwani hailetwi huja hii? Lakini Alkaaba si iko Maka. Hizi ni vitu ambazo si za kielimu. Ziko dalili za kielimu kwa wale wanenao tufuate Saudia na wale wanaonena tusifuate Saudia, lakini masala yazungumzwe kielimu, yasizungumzwe kwa mantiki hii. Ni yale neno, usikubali kutiliwa batil katika tasa la haki ukaitewa. Wengine ukwambia Ramadhani tutafuata mwezi wa hapa, lakini mfungo tatu tutafuata Saudia. Ni lugha ya mtu asoelewa Uislamu wake. Lile lilokufanya Ramadhani usifuate Saudia, kwa nini lisikufanye sasa pia usifuate Saudia?
Sababu wewe ulipokataa kuifuata Saudia Ramadhani ulikuwa umetegemea kaida fiqhia, umetegemea msingi wa nini? Wa kifikihi. Sasa umebadilika leo, umekuwa ni mwingine. Na ikiwa wewe umejipa ruhusa kuifuata Saudia mfungo tatu, kwa nini usijipe ruhusa kuifuata Saudia pia Ramadhani? Hii ni katika ile ile nasema mambo yapelekwa kiinga. Kiinga kwamba sijui na chifu kadhi amenena sijui Ramadhani tutafunga kwa mwezi wetu, lakini mfungo tatu tutafunga kwa mwezi wa Saudia. Yani hala tusha. Haya masala yajengwa kwenye kawaid fiqhia. Kwa hivyo wewe ukitoka mwezi masuudia kila siku, tena si wa Ramadhani tu wala si wa mfungo tatu, mwa miezi yote 12 na miraji na nisfu Shaabani zote zipekeshwe kwa mwezi wa wapi? Wa Saudia. Ikiwa hufuati Saudia, hufuati Saudia. Nafikiri tunaelewana vizuri sana. Tatu, watu wasipotezwe katika vijadala. Waqian, ukitaka ukweli leo, mjadala haufai kuwa sisi leo tufuate Saudia. Leo mjadala taka uwe mwezi hauonekani Saudia, na wale wendao haji husihi haji zao. Hili ndio mjadala watakao uweko, si mjadala sisi idi yetu iwe Jumamosi au Jumapili. Sisi yetu na hakika ni Jumapili. Ya Jumamosi imo ama haimo? Watu watakao wawe chonjo. Mwezi wa Ramadhani kumetoka challenge kwenye zituo za ulimwengu mpaka Canada, kuwa challenge wa Saudia wathibitishe kielimu kama waliuona mwezi siku ile waliodai. Hakuna mwezi ulimwengu mzima. University kubwa kubwa za kielimu zimewa challenge wa Saudi. Makaratasi yamekuja mpaka huko. Kwa hivyo watu wasiwe na hamu mno kutaka kujua idi yetu. Wakitaka ukweli wataka kujua wale walioko kule hufungishwa sivyo, huhijishwa sivyo. Hata kule Saudia mwezi una shaka, si mwezi, ni mwezi wa kupangwa na serikali, hakuna mwezi. Hata tukikubaliana masala ya kufuata nini Saudia, hatari iliyoko ni mwezi wapekwa kisiasa, haupekwi kinini. Haya ndio mambo watu watakana hadhari nayo. Na kabla mtu kutaka kujua yeo hapa ni Arafa au si Arafa, iwe ni Arafa isiwe si Arafa, fi natija kufunga saumu ya Arafa ni nini? Ni sunna. Iwe ni Arafa iwe si Arafa kwa anayesimama Arafa. Na umeambiwa alhajju Arafa, haji ni Arafa, na anayekosa Arafa hana haji. Lakini Saudia kwa kutaka kuwapumbaza Waislamu wasiuone mjadala huu, amewatia kwenye mjadala mwingine kwamba kijana wako ni idi kesho, si idi yenu lini? Jumamosi, ya wale nani Jumapili. Huo ni mjadala watufunga sisi pazia tusilione tatizo la kihakika. Lakini tatizo la kihakika leo serikali za Kiislamu zataka ziweke mkutano mkubwa kuihoji Saudia, huu mwezi hutoa wapi? Hili ndio tatizo la kihakika Waislamu wakitaka kulijadili, kuliko kupotezeana wakati sisi hapa, kwa sababu fi natija, ndugu zangu, kufunga siku ya Arafa kwetu sisi ni sunna, kuswali swala ya Idi ni nini? Ni sunna. Kitu kinachobaki muhimu ni kukosa umoya. Si jambo la kufurahisha leo muhimu moya kwa watu wengine Idi ni Jumamosi, watu wengine Idi ni Jumapili. Ni kuhusu umoya. Hiki tu ndio kitu ambacho chasikitisha, lakini mjadala wa kihakika mvakule. Kwa hivyo masala ya mwezi yako kwenye mjadala, ukweli wa mambo. Kuna wanazuoni wanaonena mwezi uonekanapo ufuatwe, kuna na wanazuoni wanena kila mtu ana mwezi wake. Hii ndio ile inaomkuliwa matwali. Sikia watu nena matlai, matlai ndio hayo. Anenao matlai au taaddudul ufuq ni kwamba kila mtu na mwezi wake. Anenao hakuna matlai, yani ni wahdatul ufuq, kwamba mwezi unapothubutu watu wa ulimwengu mzima wafuate. Hizi ni rai ziko kwenye usuni, kwenye ushia.
Wala si za madhhabi. Ndani ya ushia pia kuna ikhtilaf. Sasa maarufu Sayyid al-Khoei hana matlai. Sayyid al-Khoei popote huonekanapo watu wafuate, kinyume cha Imam Khomeini, Sayyid Sistani wasema matlai. Na kwa masuni ni hivyo hivyo. Imam Shafi maarufu kwamba yeye wasema matlai, lakini matlai yajadiliwe kwa msingi gani jamanini? Mimi ndo nikanena maneno yatolewe kwa awami, watu wapotezwa. Na watu leo wavaa nguo za madhahabi na wao si katika madhahabi yale, kisha utukanwa sisi uambiwa wafanya takia. Watu huku masuni wafuasi wa nani? Mwa Imamu Shafi. Imamu Shafi usemaje? Matlai. Sasa wewe yo uinika hapo ndio kutoa idi, umfuata nani? Au umekuwa mujtahidi yeo wewe? Hili ni kutoelewa watu wanalolifanya. Huku utasikia mtu umepiga makama, mimi ni sunni mimi. Usuni wako mba nani? Mba Imamu Shafi. Imamu Shafi wamuyua hunena yeye kuhusu masala haya, au sasa yao imamu wako uko Saudia wewe? Hizi ni nukta zitaka ziwekwe wazi, watu waeleweshwe. Afu atausuudia ambao ni Hambali ajitokeze wazi kwamba yeye sasa ni madhhabi ya nani? Ya Hambali, na avue kofia ya takia, tuatie sisi tunenao takia. Tumefahamiana? Ajitokeze direct amwambie jamaa, mimi ni Hambali na madhhabi yangu ya Hambali yasema hivi, nyinyi watu wa Amu ni mashawafi. Kwa hivyo nyinyi mwamfuata Imamu Shafi au mumfuata kwenye kuswali tu, kwenye kufunga hamumfuati? Sikoi hizi jamani, dini hini. Hini ni dini, na kila mmoja atakawe na imamu, si kila mmoja awe ni mujtahidi. Utaona kila mtu kwenye masala ya mwezi ashakuwa mujtahidi, ukizia barazani tena hutoa na dalili, ukwambia kwani Arafa si iko